Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Maisha yako yawezekana imefikia hatua kwamba mpenzi wako anakuwa haeleweki kabisa, na unajaribu kwamba kila wakati wewe unamtafuta, unamtumia message, unapiga simu, unafanya kila kitu, lakini matokeo yake unashangaa, mara ajibu, mara asijibu, mara apokee simu, asipokee simu. Na ni kweli unampenda, lakini anakuwa ni mtu ambaye anakuchanganya, anakuumiza na anakufanya maisha yako yasiwe na uhakika. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kama maisha yako ya mahusiano yana sampuli hiyo, basi jua kwamba ni kama unapoteza muda, ni kama unachelewesha mafanikio yako, ni kama unachelewesha na unabana fursa zako kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba ili uweze kumpata mpenzi sahihi ambaye atakuja kwako na ataweza kuja kukupa furaha na aweze kutimiza malengo ya kuwa na wewe, ni lazima uwe tayari kuondoa kila kitu kisichoeleweka kwenye maisha. Watu wengi ambao wamekuwa wakipoteza muda wao ni wale watu wanaoshikilia vitu visivyoeleweka kwa kisingizio kwamba wanavipenda. Lakini leo nataka nikwambie kwamba mapenzi yanaweza yajengwe sehemu yoyote, muda wote na kwa mtu yoyote, hata kama mwanzoni alionekana yeye anakupenda sana na wewe ulikuwa humkubali, lakini kadri unavyozidi kuishi naye ukamkubali, ukakubali udhaifu wake na ukaweza kwenda naye, hakika huyo ndo atakayekuwa sahihi na ambaye hatakuumiza. Watu wengi wanaoumia kwenye mahusiano ni wale watu ambao waliwaona watu wao wakawapenda, wakawathamini, wakawajali na wanawapa kila kitu wanachokihitaji, kumbe upande ule wa pili wao hawana time kabisa. Nataka nikwambie kwamba kwenye maisha yako ya mahusiano, kama imetokea wewe unampenda mtu kupitiliza, basi jua hakika asilimia karibu 50 au 90 hakupendi. Maisha yako usiwe ni mtu ambaye unajikomba kwa mtu, bali tengeneza mtu ambaye anakupenda kwa dhati, na wewe anza kujenga upendo taratibu, na mwisho wa mwisho mtaweza kubalance yale mahusiano ili yasikutese. Leo amua kuchukua hatua ambayo watu wengi wanaipuuza. Watu wengi wanatafuta vitu wanavyovipenda, lakini kwenye maisha usitafute vitu unavyovipenda, ila tafuta vitu vitakavyokufaa ili uishi kwa amani hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana sana and see you on the next lesson.